Na mtazamaji, wazee kutoka jamii za Kalenjin, Luo na Kisii wamekubaliana kushirikiana ili kuhakikisha jamii hizo zinaishi kwa amani. Haya inafuatia ongezeko la mapigano mipakani mwa jamii hiyo yanayowahusisha vijana. Mbunge wa Konoin Brighton Yegon amehimiza serikali ya kitaifa kufadhili shughuli za baraza la wazee hao. Wakiongea katika uwanja wa Kaptatet wakati wa kutawazwa, wazee hao waliahidi kudhibiti visa vya umwagikaji damu kwenye mipaka ya jamii hizo kwa kuwashirikisha vijana kupitia uhamasishaji, huku wakihimiza wanasiasa kushiriki katika mchakato wa udumishaji amani.
Ambacho nimefurahia ni vile mmesema ya kwamba sisi ni kitu moja, ingawa lugha kidogo ni tofauti. Sisi ni binadamu, sisi ni Wanakenya, sisi ni watoto wa Mungu, na lazima tudumishe amani.
Nia yetu ni kuona ya kwamba tuko na amani thabiti kwa borders yetu, na hiyo ni lazima.
We've been having very active Council of Elders kutoka tunasikianga Njuri Ncheke, tunasikianga hii ya Luo Council of Elders na wengine. We need such vibrancy in this country does not have a kitty that is maintaining them. And I've seen proposals of creating legislation so that they can actually have, like the one that we are pursuing for village managers.